Taasisi hii ya ASEFO, lakini vile vile uzinduzi wa wimbo wetu huu maarufu kabisa wa mazingira. Tumefurahi. Ofisi nzuri, iko mahala pazuri, manake wadau wote wanaweza kuja hapa kwa urahisi zaidi, panafikika kirahisi zaidi. Lakini vile vile wimbo wetu huu wa mazingira, wimbo mzuri sana. Ukiusikiliza mwanzo mpaka mwisho, kwa kweli kabisa unazungumzia mazingira na athari zake. Na mimi sina shaka katika hili, wewe ni mjuzi na kwenye utunzi wewe ni mjuzi sana. Kwa hiyo unahitaji kupewa kichwa cha habari tu, kila kitu unafanya mwenyewe. Kwa hiyo wimbo mzuri sana sana sana, una ujumbe mzuri. Lakini katika wimbo huu chorus ya ameimba nani? Ameimba vizuri sana. Chorus nzuri kweli kweli. Inafurahisha, inatia kama huruma kidogo hivi. Kwa kweli iko vizuri sana. Wimbo huu unachezeka. Unaweza kucheza hata kwenye klabu, unaweza kukaa kwa kusikiliza, unafundisha, unaburudisha. Kwa kweli kila kitu kimekaa vizuri sana. Beat yenyewe ni hatari mno. Kwa hiyo tumefurahi kwa kweli, tumefurahi sana. Na mimi nafikiri wimbo huu sasa umfikie Mheshimiwa Rais. Umfikie na makamu wa Rais. Ili waone agizo lao lile sasa umelifanyia kazi na umeanza kulifanyia kazi. Mheshimiwa Rais atafurahi sana kuona maagizo aliyokupa umeyafanyia kazi na mwimbo ule ameupata. Kwa hiyo hilo nafikiri ni jambo la msingi sana. Mimi binafsi sina shaka kwa kweli na Afande Sele. Hii ASEFO naona kama vile imechelewa kuja. Ni kitu ambacho kilitakiwa kifanyike muda mrefu sana sana sana. Na niseme tu Afande Sele sasa, hii ndio hiyo project yako ya maisha. Plan B yako sasa kwenye maisha. Maana usanii kama uchezaji mpira hivi. Kuna miaka ukifika huwezi tena kwenda jukwani tena, kuvaa zile nguo zetu na nini, kushika pale mahali tunaposhikaga wakati tunaimba na nini. Kuna vitu vinashindikana kadri umri unavyozidi kwenda. Unaona? Lakini sasa wasanii wengi tunaona wanafika mahali wanakuwa hawana cha kufanya. Si wabunifu. Lakini mimi nimefurahi sana kwa Afande Sele. Amekuja na plan B. Kwa hiyo wadau wote wa Afande Sele, sisi ambao tulikuwa tunamsupport, tumesikiza nyimbo zake, zimetukuza, zimetufundisha, zimetuburudisha kwenye umri wetu. Tumsupport Afande Sele kwenye hili sasa la mazingira. Na kwa bahati nzuri halijaanzia kwake, hili limeanzia kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi wote ambao tuko chini huku kwetu sisi ni maagizo, lazima tuyafanyie kazi. Mheshimiwa Rais amemwambia Afande Sele sasa atunge nyimbo za mazingira. Achane na yale mambo mengine yale, sasa hivi abezi sana kwa masuala ya mazingira. Na sisi tuseme kama wafuasi, kama vijana Mheshimiwa Rais, kama chawa Mheshimiwa Rais, kama wanachama Chama cha Mapinduzi, kama viongozi wa chama hiki cha Mapinduzi, tutahakikisha tutalisimamia agizo la Mheshimiwa Rais liende vizuri na Afande Sele afanye maagizo haya aliyoambiwa vizuri zaidi. Nimefurahishwa sana na namna ambavyo umezungumza Afande Sele hapa mbele. Sikufahamu kama wewe una vitu unavifahamu vingi sana. Unajua sisi, mimi shule nimeenda kidogo na degree zangu mbili na sasa nataka kufanya ya tatu. Lakini nimeguswa na namna ambavyo umetaja takwimu hapa. Nimegundua wewe ni mfuatiliaji mzuri wa takwimu za kimazingira. Kwa hiyo hicho nacho ni kipaji kingine. Maana mazingira unayafahamu vizuri na takwimu unazifahamu vizuri na athari za mazingira unazifahamu vizuri. Kwa hiyo huo ni ubongo mwingine ambao pia unao, watu wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo mimi nasema na kupongeza sana katika hili na tutakuunga mkono kwa kweli sana sana sana. Na sasa kwa sababu umeniita mimi kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa ofisi na wimbo huu maalum wa mazingira, sasa mimi nikuagize tufanye video, tufanye shooting ya wimbo huu. Na mimi nitagharamia shooting ya wimbo huu. Mwanzo mwisho. Tafuta production nzuri sana. Production usiniangushe kwenye hili. Tafuta production nzuri sana. Tufanye production nzuri sana ya wimbo huu. Gharama zote hizo nitatoa mimi. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Afande Sele na mkurugenzi wa ASEFO Foundation. Tutaiunga mkono wakati wote. Tunafahamu sasa Morogoro itaenda kutajwa sasa kivingine. Unajua taasisi za mazingira ziko nyingi sana Morogoro hapa Tanzania kwa ujumla, za serikali na binafsi. Sasa hii ASEFO kwa upande wa taasisi za mazingira za binafsi Tunataka iwe bendera, tunataka iongoze, itaje Tanzania nzima, itangaze mkoa huu wa Morogoro. Na imani sana hautotuangusha. Watu wengi wanaodili na masuala ya mazingira wamejikita sana kwenye kupanda, kupanda, kupanda miti. Lakini miti ikishapandwa, miti inakufa. Miti yote inayopandwa na taasisi hizi mbalimbali na wadau mbalimbali ingekuwa inasimamiwa vizuri ikastawi, sasa hizi ingekuwa hakuna mahali pa kupanda mti. Lakini shida ni kwamba watu wanakuja wanapanda miti hapa, wanaondoka zao, wanazao Dar es Salaam, wanazao Moshi, wanazao wapi, miti kunyuma inakufa. Kwa hiyo sisi tujikite Afande Sele sio kwenye kupanda miti tu peke yake, na kutunza miti sasa, ili tukipanda miti hata 10,000 20,000, sasa tuhakikishe mpaka miti ile inazeeka, tuko nayo tunaiangalia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wadau wenzangu wote ambao tumejitokeza hapa kwenye shughuli hii muhimu sana, na tuko pamoja. Nawashukuru sana, asante sana.